Katika mbio hizi.
Naam. Mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto ametoa hakikisho kwa wakulima wa miwa akisema kwamba serikali yake imeweka mikakati ya kufungua viwanda vilivyofungwa.
Na hata hivyo, rais amewaonya watu watakaopatikana na hatia ya kuhusika katika kuendeshwa vibaya kwa viwanda hivyo.
Naam, rais akisema japo serikali imeidhinisha kulipwa kwa madeni ya shilingi bilioni 117 yanayodaiwa kampuni hizo, hatua hiyo haitawasaza mabwenyenye yanayosema walifuja pesa za umma, kama Chemutai Goin anavyoarifu.
Ziara ya rais eneo la Nyanza iliingia siku ya tatu na kuanza na ibada ya Jumapili katika taasisi ya kiufundi ya Uriri, kaunti ya Migori. Baadaye rais alifululiza hadi uwanja wa Sony Sugar eneo bunge la Awendo, ambapo alipata kuonja tamu chungu ya kilimo cha miwa wakati wakulima waliposimulia changamoto zao.
Saidia mimi on behalf of farmers. Hakuna kitu kingine. Maneno ambayo utatoka naye leo. Area hiyo mimi najua utamaliza payment nini. Hiyo hakuna tabu. Wewe ndio Mungu yetu. Mungu iko juu, lakini wewe ndio Mungu ya pili. Maliza hii maneno.
Naye rais akikiri kuwa kilimo hicho kimekuwa donda sugu, na japo serikali inapania kulipa deni la zaidi ya milioni 117 ili kuvifufua, kuna wale ambao chuma chao kimotoni.
Hatuwezi kuendelea ati sasa tukuje tuanze tena baada ya mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu, turudi hapa tena, wakulima hawajalipwa, wafanyikazi hawajalipwa, tafuta pesa ya serikali. Hiyo mimi siwezi fanya. Hawa watu wote ambao wamechangia hii maneno, mambo yao ni matatu.
Do not allow importation of sugar in the hands of private profiteers. Establish a state corporation that will be able to import sugar and give it to distributors at the right price.
Rais akitetea hatua ya serikali yake ya kusitisha mpango wa awali wa kutoa viwanda kwa wamiliki wa kibinafsi.
Mambo ya kuprivatize kampuni haiwezekani. Hatuwezi kuendelea na wale hawalipi wakulima na hawalipi wafanyikazi. We are going to have a leasing program where we are going to have a company that is going to make sure they pay the workers, they pay the farmers, na vile vile lazima tuanze kupata pesa ya wananchi wa Migori kutoka hii kampuni.
Rais pia akitangaza kuwa tarehe 20 mwezi huu atazindua rasmi mpango wa afya kwa wote. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nao yakijiri, naibu rais Rigathi Gachagua ameshikilia kuwa hata